Leo Ijumaa Kuu.
Sasa lazima pia tuambiane nyama ni ipi, yani samaki ni nyama.
Samaki haipo kwenye kundi ambalo yani haipo kwenye kundi ambalo linahesabika.
Mtu mmoja jana akaniambia eti yote inaitwa damu ni nyama. Nikamwambia wewe sikiliza. Samaki pia na damu.
Ngoja nikupe sasa hii nadharia yake inayoaminika kwamba kipindi hiki ama siku hii ya Ijumaa Kuu hususan kwa waumini wa dhehebu la imani Katoliki, yani wale Wakristo wa imani Katoliki hawali nyama siku ya Ijumaa Kuu. Unajua hii sio dhambi, kwa maana utaenda motoni kukula nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Basi.
Yani hiyo nikupe ufafanuzi wa kitaalamu sasa.
Kwa kauli hiyo tu. Kauli hiyo tunasema
Unajua hizi
Huo wakitumisha kitaalamu.
basi
sio agizo la kibiblia kwamba bwana ili kwamba kibiblia imesema siku ya Ijumaa Kuu usile
kwamba ni dhambi.
Mm.
nyama.
Mm.
Ni busara imetumika.
Ila hii ni nadharia ya kimapokeo kwa kanisa Katoliki kuonyesha ishara ya maombolezo katika hii siku muhimu ya kifo cha mateso, siku ya mateso ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo kwenye ishara ya maombolezo wanashauri utaratibu. Kwa hiyo hata wakati ule kundi la samaki alikuwa
Kilisimama kwa ishara ya vitu vya anasa.
samaki haikuongezwa kama kundi la anasa kwa wakati ule, lakini sasa hivi samaki ni anasa zaidi kuliko nyama kwa mazingira sasa hivi.
Ndio.
Mm.
Au kila samaki shewe uko vizuri, Freemason.
Lenzi.
Haya bwana, asante sana.
Hawapatikani au gharama?
Hiyo ni gharama,
Gharama.
Gharama yake kubwa.
hiyo ndio elimu dini.
Kutoka kwa mchungaji.
Haira.
Kutoka kwa mtumishi hapa Abel akitufafanulia mambo haya. Lazima tuwe tunaelimishana kidogo kidogo hivi.
Kidogo kidogo wewe unaniuliza.
Kwa sababu watu tunadanganyanaga huko mtaani, oh, sijui hatuli nyama kwa sababu sijui nyama sijui na damu sijui elimu tu fulani.
Hawezi kwenda motoni. Sema unajua kwa kanisa Katoliki, kanisa limetengeneza misingi yake ya utii. Kwenye viapo vya kanisa Katoliki na sala yao wanasadiki. Mojawapo ya maneno yanayotamka kwenye ile sala ni kutii yale ambayo yanafundisha kanisa Katoliki. Kwa hiyo vitu ambavyo vimepitishwa kama taratibu rasmi ni sehemu ya utii kwamba bwana, hii ni utamaduni wetu. Sasa vitu vyote vya kitamaduni vinaheshimika.
Sawa sawa.
Kwamba limepitishwa tunaheshimu, lakini hakihusiani na masuala ya kimaandiko kwamba bwana kwenye maandiko fulani fulani ilikatazwa, lakini inahamasishwa zaidi kufunga kwenye maandiko zote kwamba funga, hakikisha unafunga, unaacha walau zile vitu vya anasa, jinyime.
Jinyime. Yaani siku hiyo uwe una ka stress fulani hivi ka kutokupata raha kwa sababu kuna jambo linaendelea.
Yani kuonesha ile heshima na nani. Umeweka vizuri zaidi kujinyima.
Safi. Haya bwana, karibu kwenye lililokuleta sasa.
Bwana, liloleta ni kubwa. Lakini kabla sija kupitisha huko, labda nikukumbushe kidogo, tupo kwenye wiki ya kimataifa ya wanakwambia uponyaji kwa njia ya muziki.
Uponyaji kwa njia ya
Kwa njia ya
Njia ya
muziki.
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 Music therapy.
Therapy.
Sasa katika wiki hii niwape kisa kimoja cha wimbo maarufu wa Gloomy Sunday. Kama umewahi kupita pita, umewahi kukutana na wimbo huo ambao ulitungwa kule nchini Hungary miaka 1933 wakati huo.
Mm.
Ule wimbo ulikuwa ni wimbo maarufu kwa sababu ni wimbo ambao mshairi alikuwa akielezea maumivu yake ya mapenzi baada ya kuachika. Sasa yale mashairi ya ule wimbo yalisababisha maafa katika baadhi ya mataifa ya Ulaya hususan Hungary, baada ya kuonekana kwamba wimbo ule watu wengi walikuwa wakiusikiliza walifikia hatua ya kujiua baada ya kusikiliza mashairi ya wimbo ule. Yani hisia zilizotumika kuongelea matatizo yale ya kuachika na mwenza, watu wengi walijiua, na hata ulipotafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha zingine tofauti na kufika katika mataifa kama Uingereza mwaka 1965 huko, ulifungiwa, ulikuwa umepigwa marufuku kupigwa ule wimbo. Kwa sababu kila mtu alikuwa anaonekana akiusikiliza ule wimbo Gloomy Sunday. Alipata hisia kali na alipelekea kujiua. Kwa hiyo hata kuanza mtunzi mwenyewe pia akaona usinitanie. Yaani yeye mwenyewe katunga, baadaye kaja kasikiliza akajiua. Alikuwa anaitwa Rezo Series. Naye alijiua baada ya kusikiliza tena mashairi ya ule wimbo kutokana na hisia na ala zilizotumika kwenye ule wimbo. Sasa wakati huu ambapo tunasherehekea wiki hii ya kutumia muziki kama tiba, siku moja nitakuletea mjadala maalum kuhusiana na tiba ya muziki kwenye maisha ya kila siku.
Haya.
Nenzi.
Twende Korogwe.
Tanga.
Tanga. Jana tulikuwa tunaongea hapa kuhusu bibi yako.
Ndio ile yule bibi. Jamani. Sema amenikumbusha kwamba ukweni pia sio sehemu salama ya kuwekeza.
Sio, sijenge ukweni. Sasa bibi huyu Agnes Mwaimu, mkazi wa Magunga pale Korogwe mkoani Tanga, yeye ametoa kali ya mwaka. Bibi huyu alitoa hiyo kali baada ya kwenda kudai kiwanja chake alichokitoa kama zawadi kwa mjukuu wake wakati wa harusi miaka 17 iliyopita. Kenda kudai.
Zile za mimi natoa kiwanja kwa maharusi.
Nipo Mbezi Beach.
Kiwanja namba fulani kipo Mbezi Beach.
Bwana.
Watu
makofi. MC pale anampamba kidogo. PDG nani? Sasa miaka 17 iliyopita bibi alitoa zawadi ya kiwanja kwa mjukuu wake wa kike ambaye alifunga ndoa wakati huo na mwenza wake.
Sawa.
Sasa yule bahati mbaya sana yule mjukuu wa bibi Mwanamke alifariki dunia miaka 2 iliyopita.
yule mwanamke sasa.
Sasa baada ya kufariki bibi akawa sintanie.
Bibi kabaki na mkwe sasa.
Kabaki na mkwe.
Mwanaume.
Mkwe yuko pale kwenye kiwanja kile umejenga, umewekeza pale wanaishi. Na bahati mbaya zaidi mwanaume sasa ni mlemavu wa miguu. Bibi akasema nipeni kiwanja chenu, toeni nyumba yenu, nipeni kiwanja chenu.
Jamani.
Watoe nyumba.
Toeni nyumba hiyo.
Lakini bibi si ushatoa.
Wanamuuzi sasa. Unajua shida moja. Yaani bibi, yani kila ukimfanyia jambo lolote bibi anakumbusha. Unakumbuka wewe? Hiyo nini nilikupa mimi zawadi. Mko anamuuzi. Anamuuzi. Bibi akaenda kudai kiwanja miaka 17 baada ya kutoa kama zawadi. Naambia sitaki cha kuongea chochote, toa nyumba yako. Nipe kiwanja changu. Tupate kwanza taarifa kamili kuhusiana na tukio hili, alafu tutarejea hapa kwa ajili ya mjadala maalum kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, hususan kuhusu zawadi hizi zinazotolewa kwenye harusi.
Umenifikirisha sasa, wale wao kunipa zawadi inabidi nikawe makini. Kawe kuja kuchukua mali zao.
Kaka, bora uuze.
Hii hapa bwana.
Akizungumza na EATV saa moja, bibi huyo amesema kwamba anachohitaji ni eneo lake na kwamba kiwanja hicho alimpa marehemu mjukuu wake wa kike ambaye hivi sasa ni marehemu na sio mwanaume huyo.
Memloga kazaa mtoto sio riziki. Mimi nitakaa naye, huyu nakaa naye.
Karibu.
Huyu
sijui hata panaitwaje. Kuna mwingine
sikai naye.
Kwa hiyo sasa alikuwa amejenga nyumba, unaamuaje kuhusu hiyo nyumba? Hii nyumba?
Nini?
Hii nyumba unaamuaje aliyojenga nyumba?
Kajenga mwenyewe kwa hiari yake, naondoa nyumba yake. Mimi nataka kiwanja changu.
Hati ya kiwanja kwa wapi bibi?
Mimi nataka kiwanja changu, naondoa nyumba yake. Mimi nataka kiwanja changu. Naishi na
nani anayeishi nao watoto wa Stella?
Nani?
Anaishi na watoto wa Stella nani? Wewe
mtoto wa Stella, watoto wa Stella naishi nao.
Unaishi nao?
Je, Yohana akisema waachie hii nyumba?
Yohana akisema waachie wale watoto hii nyumba.
Aliwaachia watoto nyumba.
Akisema waachie, akikubali kuachia.
Sijui wenyewe kama atapenda, lakini mimi sitaki.
Uko tayari?
Mimi nataka kiwanja changu tu.
Yohana Kio ambaye ndiye anayetakiwa kukabidhi eneo hilo naye akaelezea.
Jifungua mtoto amefariki kule Magunga. Huyo anasema bibi, hamtaki kuachia ardhi yangu, mlitaka mzee mtoto mumlisishe ardhi yangu. Sasa tujamuita mchawi sisi. Hata
bibi anachosema umemuelewa. Anasema wakati wewe umelazwa simu kwa hospitali. Baada ya yule mtoto kufa. Wewe ndo katamka huyu bibi ni mchawi, kuna ndugu watu wameshaenda wakametea maana sivyo kulonga wao. Sikasema sio anavyosema.
Sio kweli.
Ndio anasema.
Awaite kama anaona ni hivyo, amuite huyo aliyesikia. Muite.
Wakati ninakupa kiwanja niita mtu.
Huyu aliyesema ni mchawi muite aliyesikia.
Namuita kazi gani?
Kukuita mchawi hata siku hiyo.
Ala.
Na miaka 17, miaka 17 hapa.
Ungeanza kujenga kwa mbo.
Si nimeenda kutokana na mgogoro wako. Miaka 17 niko hapa.
Kufuatia hatua hiyo, timu ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia iliingilia mgogoro huo na kutolea maamuzi.
Yohana mwenyewe amekubali kuachia watoto
Ondoa nyumba yako, ondoa tofali
Na bibi kama ana kesi ya uchawi aipeleke kwenye uongozi wa serikali ya mtaa wakashtakiane, na hiyo serikali ya mtaa iweze kutatua nini mgogoro huu. Tumeshauri sana kwa dhati, Bwana Yohana usibomoe nyumba, ila atakayebomoa.
Akizungumza na EATV saa moja, bibi huyo amesema kwamba anachohitaji ni eneo lake na kwamba kiwanja hicho alimpa marehemu mjukuu wake wa kike ambaye hivi sasa ni marehemu na sio mwanaume huyo.
Memloga kazaa mtoto sio riziki. Mimi nitakaa naye, huyu nakaa naye.
Bado tupo huku kwenye mgogoro wa pili.
Huyu
Sijui hata panaitwaje. Kuna mwingine
sikai naye.
yule bibi.
Kwa hiyo sasa alikuwa amejenga nyumba, mnaamuaje kuhusu hiyo nyumba? Hii nyumba?
Nini?
Hii nyumba unaamuaje aliyojenga nyumba?
Kajenga mwenyewe kwa hiari yake, naondoa nyumba yake. Mimi nataka kiwanja changu.
Hati ya kiwanja kwa wapi bibi?
Mimi nataka kiwanja changu, naondoa nyumba yake. Mimi nataka kiwanja changu. Naishi na
Nani anayeishi nao watoto wa Stella?
Nani?
Anaishi na watoto wa Stella nani? Ni wewe
Watoto wa marehemu.
Mtoto wa Stella, watoto wa Stella naishi nao.
Unaishi nao.
Je, Yohana akisema waachie hii nyumba?
Yohana akisema waachie wale watoto hii nyumba.
Alioachia watoto nyumba.
Akisema waachie, akikubali kuachia.
Sijui wenyewe kama atapenda, lakini mimi sitaki.
Uko tayari?
Mimi nataka kiwanja changu tu.
Yohana Kio ambaye ndiye anayetakiwa kukabidhi eneo hilo naye akaelezea.
Jifungua mtoto amefariki kule Magunga. Huyo anasema bibi, hamtaki kuachia ardhi yangu, mlitaka mzee mtoto mumlisishe ardhi yangu. Sasa tujamuita mchawi sisi. Hata siku
Bibi anachosema umemuelewa? Anasema wakati wewe umelazwa simu kwa hospitali. Baada ya yule mtoto kufa. Wewe ndo katamka huyu bibi ni mchawi, kuna ndugu watu wameshaenda wakamletea maana sivyo kulonga wao. Sikasema sio anavyosema.
Sio kweli.
Ndio anasema.
Awaite kama anaona ni hivyo, amuite huyo aliyesikia. Muite
Wakati ninakupa kiwanja cheni mtu.
Huyu aliyesema ni mchawi, muite aliyesikia.
Namuita kazi gani?
Kukuita mchawi hata siku hiyo.
Ala.
Na miaka 17, miaka 17 hapa.
Ungeanza kujenga kwa mbo.
Si nimeenda kutokana na mgogoro wako. Miaka 17 niko hapa.
Kufuatia hatua hiyo, timu ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia iliingilia mgogoro huo na kutolea maamuzi.
Yohana mwenyewe amekubali kuachia watoto
Ondoa nyumba yako, ondoa tofali
Na bibi kama ana kesi ya uchawi aipeleke kwenye uongozi wa serikali ya mtaa wakashtakiane, na hiyo serikali ya mtaa iweze kutatua nini mgogoro huu. Tumeshauri sana kwa dhati, Bwana Yohana usibomoe nyumba, ila atakayebomoa atachukua hatua kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Halafu tena niweke
Na watoto wenyewe kwa Bwana nani Joseph kwa niaba ya mwenzake amekubali kupokea nyumba hii. Kama mtashindwa kukaa, nyie mnaweza hata kumpangisha. Na mtu yote atakayewasumbua chukua hatua za kisheria. Hii nyumba kwa sababu baba yenu alikaa na mama yenu, na kwa sababu mama yenu maana ni sehemu ya nyumba hii. Kama huyu alikuwa anachangiwa, maana na mama yenu alikuwa anachangiwa. Kwa hiyo sasa hii nyumba sio maana yake kwamba kuna sehemu ya urithi wa nani? Wa mama yenu. Sawa? Kuna sehemu ya urithi wa nani? Wa mama yenu. Sawa? Sio, umeelewa?
Na baba ambaye mlezi wa Josefu ndugu Yohana ameridhika kwa ridhaa yake kuliko abomoe nyumba hii ambayo ilijengwa kwa msaada wa wafadhili mbalimbali. Ni bora amilikishe familia aliyoilea na kuitunza na kuisomesha, kama tulivyoona ushuhuda huu, na yeye ana mchango wake katika malezi ya kijana huyu. Sisi kama serikali kupitia miongozo mbalimbali ya serikali ya awamu ya sita tumeridhika na tumefurahishwa sana na kampeni hii.
Eneo hilo walikabidhiwa Septemba 3 mwaka 2012 kama
1963 inafafanua kwa kina kuhusiana na masuala haya ya zawadi ya ndoa ambayo inatolewa kwa wanandoa kama ardhi na vitu vingine, inachukuliwa kuwa mali ya pamoja ya wanandoa endapo, pigia mstari sasa hii endapo, endapo hiyo zawadi ilitolewa kwa wanandoa, ilipokelewa na kutumika kwa faida ya pamoja ya wanandoa kama vile kujenga, unajua zile Ni bwana natoa mifuko ya simenti, sio kaja kwa bwana nilimpa wewe.
Ndio.
Ilipokelewa na kutumika kwa pamoja kwa faida ya wanandoa. Na kuna kesi kama hii ya mfano ambayo iliwahi kutokea mwaka 1983 ilimhusisha Bi Hawa Mohamed na Ali Saif. Mahakama ya rufaa iliwahi kukiri kuhusu swala hii kwamba bwana, mali inayotolewa pale ya wanandoa, ile zawadi siku zile ni ya wanandoa kwa ajili ya familia, ni mali ya pamoja hiyo ya wanandoa. Sasa uhalali wa kudai zawadi baada ya kumzawadia amefariki, kisheria ipoje? Maana bibi amekuja kudai baada ya mjukuu wake kwenda. Sasa kisheria uhalali kudai zawadi baada ya yule mzawadia kufariki, sheria inataja ile sheria ya Law of Contract, kipengele cha 345 ya mwaka 2019 pamoja na sheria ya Property Act pamoja na Common Law ya zawadi. Inaeleza zawadi ya mali isiyohamishika, mfano kama hizo nyumba, viwanja, ikishatolewa kwa hiari na kuhamishwa kisheria.
Ndio nilisema sasa kuhamisha kisheria.
Hiyo uliosema hiyo. Ikishatolewa kwa hiari, kwanza kuna neno hiari
Usihamishe kifikra.
Hiari, yes. Bila kulazimishwa.
na kuhamishwa kisheria.
Hamisha kisheria. Usihamishe kihisia tu kwamba nishapewa, kisheria.
Kisheria. Bwana, hiyo haiwezi kudaiwa tena hata kama aliyepewa hiyo zawadi ama aliyepokea amefariki.
Mfariki. Mali ilishahama hiyo.
Ilishahama.
Kama mmeuziana.
Yani zawadi hiyo inakuwa ni mali ya halali, inabaki kuwa mali ya halali ya yule ambaye amepokea zawadi hiyo na warithi wake.
Umiliki umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa maana sasa mimi sasa na warithi wangu, naweza nikamrithisha mume wangu kama ni mke, watoto wangu, unajua zile inatokea hivyo.
Unakuwa na mamlaka nayo kimsingi.
Mamlaka nayo hiyo kisheria imeeleza wazi. Na katika sheria za kawaida zile, zawadi yoyote iliyotolewa kwa masharti maalum. Kuna zawadi ambazo zinatolewa kwa masharti maalum, conditional gift hizo inaweza kudaiwa endapo masharti hayo hayakutekelezwa.
Maalum.
Kama nilitoa zawadi kwa masharti maalum, naweza nikaja nikadai. Kama bibi angeweka masharti pale, bwana, hii zawadi kama mjukuu wangu akifa inarudi.
Inarudi.
Hiyo bibi anaruhusiwa kudai.
Ingekuwa kweli anadai mali yake.
Au kama bwana, hii masharti ya zawadi nilio hapa, msiniite mchawi. Siku mmejichanganya mita mchawi, zawadi inarudi.
Uwanja wangu na
Masharti maalum. Na masharti hayajawekwa kwa ni masharti kutoka kwa mtoa zawadi.
kwa mtoa zawadi anaweza kuweka sharti lolote.
Sharti lolote.
Ukikubaliana nalo mnakwenda.
Hapa nawapa zawadi lakini msijenge.
Msijenge.
Na ukijenga rudisha.
Na mpokeaji hawezi kuwa mchaguaji.
Yani masharti ambayo bwana, hii masharti zawadi zipo hizi kwenye harusi. Utakuta kuna mtu mnakubaliana kabisa, bwana, nakupa hii unanirudishia hii.
Harusi moja ni
Oya bwana.
Kopa inakuwa kama kufurahisha genge.
Hiyo ni zawadi ya masharti maalum. Mtu anaenda pale na 10,000 yake, oya ndo nauli, nakuja hapa na kutunza, unanirudishia tukitoka. Hiyo unadai kisheria kabisa. Masharti maalum. Kwa hiyo kama haikuwekwa hiyo, maana bibi yetu hakuwa na haki yoyote kwenye kujitokeza sasa na kudai zawadi hiyo aliyotoa miaka 17 iliyopita kwenye harusi ya mjukuu wake.
Safi.
Sasa kuna sheria, nikwambia hili jambo linahusisha masuala mbalimbali. Mojawapo pia sheria ile ya ulinzi kwa watu wenye ulemavu katika mazingira ya mirathi. Kwa sababu tayari mume ni mwenye ulemavu wa miguu.
Mlemavu.
Sasa sheria ile ya Person with Disabilities ya mwaka 2010 na sheria mbalimbali zimetajwa hapo, ikiwemo na ile ya Convention of Rights of Person with Disabilities. Hiyo ni mkataba unaitwa CRDBP ambao Tanzania ni mwanachama. Inaeleza wazi makubaliano ambayo yapo katika hiyo. Mojawapo inalinda haki ya watu wenye ulemavu kumiliki mali, kurithi na kuendelea kuishi katika mazingira salama. Mahakama inazingatia sana hii swala la mazingira kwa mtu mwenye ulemavu, hususan kwenye masuala yanahusisha mali za mirathi. Unaelewa? Kwa hiyo bado mko na nafasi ya kipaumbele zaidi katika mahakama, kwa maana anahakikisha habaguliwi wala kuonewa katika swala hilo. Umeelewa hiyo?
Sawa.
Hiyo lazima ilinde haki yake kwa kuzingatia ile haki ya watu wenye ulemavu kwenye kumiliki masuala mbalimbali. Sasa inahitajika suluhisho na suluhu ya kijamii kwenye matatizo kama haya, hususan ambayo watu wengi wanashauri kwenye mabaraza ya kata huko, kwenye nini kuzungumza na kusuluhisha, kwa sababu ukienda mahakamani ama ukidai kisheria, kwa vyovyote vile bibi ashindi. Bibi kushinda ni ngumu, asilimia zake ni chache. Kwa hiyo hata na kwenye hizi mshindi yoyote anaacha nani zaidi, kwa sababu bado anaendelea kuishi pale pale kwenye jamii hiyo hiyo, majirani na wale ni familia, pamoja na kwamba tayari kuna mgogoro kidogo. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuona mashauri kama haya yakipata nini zaidi kwenye mabaraza ya kata. Lakini miiko ni ile ile. Bwana, usijenge ukweni.
Usijenge ukweni. Sasa ukipewa kiwanja kule kama huyo alipewa kiwanja kaona sasa nini tena kiwanja wakati tushapewa cha bure.
Shapewa.
Tukajenge.
Kaka, zingatia miiko. Kaka miaka 17 kaka.
Tukihamishi. Na kile huwezi kuuza kile.
Kwa nini uze?
Kwamba eti niuze nilichopafu nikanunue kwangu sasa, hapana.
Wewe amekupa pale ili wanafamilia usogee pale, alafu wewe
Inakuwa ni ngumu.
Usogee pale.
tena uuze umuzie mtu wa utamaduni tofauti, alete mambo pale aanze kuchanganya changanya. Maasha. Watu wanakusogeza bwana, karibu hapa.
Usijenge ukweni. Yeye imeondoka nayo.
Hiyo ni kanuni za
Naga moja hivi kuna jamaa na yeye aliweka aliwasaidia wazazi wakwe kuprepare nyumba, akaweka bati nini. Sasa akagombana na mke wake bwana. Kaenda kung'oa.
Akaenda kung'oa.
Kang'oa bati kwenye nyumba ya wakwe, yani toa sema, akasema mimi nimetoa nilichokuwa nimeleta kwa sababu nishagombana na mtoto wenu, mimi sio ndugu yenu tena.
Sasa huyo kidogo mstaarabu. Huyo kidogo mstaarabu.
Na jamani.
Huyo kidogo mstaarabu. Kuna jamaa mmoja wa hovyo. Yeye baada ya mgogoro na mke wake akaenda ukweni akasema, sasa jamani, nataka niwakarabatie nyumba. Ya, nyumba miaka mingi sana.
Nikaona mkwe huyu hapa.
Kweli yeye mkwe ita fundi.
Mke si ndio huyo hapo.
Ambia toeni.